Kwenye maisha yako usije ukasahau formula hii. Mwanzo wa yote ni Mungu. Kuzaliwa kwako ni Mungu. Unaishi pumzi, uhai ulionao ni Mungu. Una viungo kamili, una nguvu, ni kwa sababu ya Mungu. Ndoto ulizonazo pia ni Mungu. Mwanzo wa elimu yako si akili zako, bali ni Mungu. Mwanzo wa kazi zako, biashara yako, sio kwa sababu una ujuzi, hapana, ni Mungu. Pengine unajisahau, unahisi mafanikio ulionao ni kwa uwezo wako mwenyewe. Acha nikukumbushe na usije ukasahau hii formula. Mungu ndiye mwanzo wa kila kitu kwenye maisha yako. Pengine unahisi uko peke yako, unahisi hutotimiza ndoto zako, unahisi ugumu wa maisha yanayokusonga, unapambana kutwa nzima huoni tumaini, mshahara mdogo sana unaolipwa. Kuna muda unasema labda uliandikiwa kuja kuteseka duniani. Kwa sababu watu wamekuacha ujitesekee, haimaanishi Mungu naye amekuacha. Mungu hajakuacha, ni wewe ndio umemwacha Mungu kwa sababu umeshindwa kumtumainia yeye. Hauamini kwenye kuomba, hauamini kwenda nyumba za ibada, hauamini kwamba Mungu anaweza kubadilisha maisha yako kwa sekunde moja na sio mwaka. Ni sawa kutowashirikisha watu maumivu unayopitia, ila tambua Mungu anaona yote. Ikiwa Mungu ndiye nguvu yako, hakuna utakachoogopa, kwa sababu utajua wazi kuwa Mungu hakukuumba kukufanya duni. Mungu hakukuumba kukufanya dhaifu. Alikuumba uwe kiumbe chenye nguvu, ila wewe umeshindwa kumwamini yeye. Unapanga mipango na malengo yako, Mungu humtaji katika mambo yako. Hauombi wala usali ukiamini kwa akili yako utatoboa. Sali sana. Kuna watu kuanguka kwako ni moja ya maombi yao. Usiache kusali mpaka mambo yako uone yanafanikiwa, na akifanikiwa yalinde kwa maombi, kwa sababu kilicholetwa kwa maombi kinalindwa kwa maombi. Nyakati ngumu ndizo zinazokutaka wewe uwe karibu sana na aliyekuumba. Ila kadri unavyoshupaza shingo yako, unavyojikaza kuendelea kufanya mambo yako pasipo kumshirikisha yeye, yanabaki hayakupi faida. Na bado unakaza fuvu, unalia, unasahau kwa Mungu anataka umpe muda wako, umwamini yeye kwa moyo wako wote. Ni muda wa kumfanya Mungu awe wa kwanza kwenye maisha yako. Ni muda wa kumfanya Mungu wa kwanza kwenye kazi yako. Ni muda wa kumfanya Mungu wa kwanza kwenye biashara yako. Ni muda wa kumfanya Mungu wa kwanza kwenye elimu yako. Ni muda wa kumfanya Mungu aongoze ndoto zako. Mfanye Mungu awe wa kwanza kwenye kila kitu chako. Mungu ni wa kwanza.